Ni nani au ni nini hasa ambacho kilikuhamasisha kuingia katika tasnia ya muziki?
Ya, ni swali zuri la tafakari. Niseme namba moja, bila hata kupindisha, mtu wa kwanza ile ni inspire kwenye muziki ni babu yangu, ni marehemu, Mungu amlaze pema, anaitwa Mzee Aloisi Alfred Tarimo. Babu yeye alikuwa ni mwanashirika tangu nimezaliwa, nimemkuta yeye tayari ni mwanashirika la shirika la Mtakatifu Josefu. Unajua vijijini kwetu kule tuna mashirika mengi, kuna Mtakatifu wa Yesu Josefu.
Okay.
Bibi yangu alikuwa ni shirika la Mtakatifu Ana.
Okay.
Alafu kuna kuwa na Legio Maria. Yako mashirika mengi mengi na yote yana nguvu kweli. Kwa hiyo mimi babu alikuwa anani-inspire kwa sababu nilikuwa ninadhani babu ni padri.
Mm.
Na babu ilikuwa kila akitoka misa yoyote, whether ni asubuhi kwa sababu tulikuwa tunaenda sana au ya Jumapili, akija akinikuta, ah, excellent. Tan, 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 ana conduct, yeah.
Safi kabisa.
Sasa anafanya hivyo kwa sababu akiwa amefika tu tumeshafungulia nyimbo za dini kule sebuleni nini. Kwa hiyo nawa ni nyimbo za Maria zinaimba, unamuona anafanya hivi, yani I feel like nataka kuwa kama babu. Kwa hiyo ilikuwa ni inspiration ya kwanza. Niseme ndipo historia ya niseme ndipo muziki ulikoanzia, lakini baadaye, lakini cha kushangaza labda kabla sijaenda baadaye, kwenye familia yetu kwa kweli nikiangalia familia upande wa bibi, babu, mama, baba, sina mtu yoyote ambaye ni mwanamuziki au ana background ya muziki, isipokuwa nilishangazwa juzi kati. Nina baba yangu mdogo, mdogo wake baba anaitwa Father Alois, Father Aloysius Limo, yuko Naibili sasa hivi, alikuwa Kawe paroko msaidizi. Na yule baba ni mwanamuziki bwana. Sasa alipokuwa Kawe nilisurpriseiwa na kazi ya kwa Mtakatifu Katarina wa Siena Kawe, wamerekodi wimbo wa baba mdogo.
Mm.
And I was like, Father, wewe ni mwanamuziki from when?
Eh,
Wakaniambia ni mwanamuziki bwana. Na pale ndo nikagundua kumbe huenda kwenye ukoo wetu sasa labda ambaye ana muziki mmoja ni baba mdogo Father Alois. Na kwa wanaofahamu nadhani kwa sababu yeye ni seminarian, obviously seminari alisoma, hapigi kinanda sasa kumuona, lakini anatunga.
okay. Ah, inawezekana na hicho pia kimejificha hicho cha kupiga kinanda hicho.
Labda nitamtafutia pause.
Basi inaonekana pia katika ukoo huo kuna elements fulani za muziki, maana tangia babu na nini.
Labda, lakini nilijaribu sana. Ni mwaka 2014 nilipata nafasi ya kuongea na babu sana mambo mengi, ikiwa ninajiandaa pia kuingia kwenye familia. Kitu ambacho nilimuuliza ni hicho, huwezi amini. Nilimwambia babu, hivi kuna mtu yeyote labda babu au yeyote yani ambaye alikuwa na element za muziki huku? Akaambia hapana, kuna kitu kama hicho. Labda kwa upande wa baba sijawahi kuspeculate.
Hiyo ilikuwa mwaka gani hiyo ulipoanza ku nani hiyo masuala ya muziki?
Nilianza nikiwa mdogo kabisa, huwezi amini. Nilianza chekechea nikiwa na miaka 3. Nilianza ni mwaka 90, miaka 90 mwanzoni kabisa.
Ah, okay. Kwa hiyo kumbe ni muda.
Na nikiwa pale nilikuwa ninapiga sana ngoma na kuvunja. Nilikuwa naharibu makabati ya walimu kwa sababu mwalimu tu akisema nendeni break, mimi niko busy kwa makabati napiga ngoma.
Mm.
Nilivunja sana ndoo za bibi sana, like a lot. Zamani walikuwa wana yale mafuta ya cowboys, sio tunatoa Kenya huko Korea, na yale yalikuwa ni kwa makopo yale ya bati.
Ah,
Niliharibu sana.
labda kitu ambacho ukifahamu kingine, nilijaribu kufuatilia fuatilia kitu fulani. Kuna mtu akaniambia bana, Zakaria ni mtu hatari sana. Nilikutana naye huko kijijini, alikuwa amefunga ngoma kiunoni eh? Anapiga yuko bize kweli. Kumbe haya mambo bana.
Siamini kama kuna watu masnitch. Ni kweli sikutaka kulisema ila kwa vile umechokoza na kwa vile watu wanaangalia na wanafahamu. Ni kweli pia nilikuwa nacheza show sana nikiwa mtoto mdogo, hasa kwenye shughuli za harusi.
Eh,
Akina Yondo Sister, akina nani, enzi zile nilikuwa ninacheza sana show na watu walikuwa wanafahamu kijijini. Kiukweli, yani kuwa na shughuli yote kubwa kucheza show nilikuwa naweza. Lakini nilikuwa napenda sana kucheza ngoma za asili. Hamna kitu kiliniuma kama kipindi chetu UMITASHUMTA kuwa umefutwa, na mimi kwenye michezo nilikuwa napenda tu ngoma za asili na kwaya. Basi, ya, ni kweli.
naona na wewe umekuwa surprised kidogo.
Nimeshangaa. Huenda nalo ni jambo jingine ambalo watu ninafahamu hawalifahamu.
Hawalijui.
Okay, umetueleza kwamba ulienda kabisa darasani kwa ajili ya kusoma mziki, lakini unajua kuna yule mtu ambaye alikupa idea mwanzoni mpaka ukajenga interest ya kwenda kusomea mziki darasani. Huyo alikuwa ni nani huyo ambaye alikupa nani?
Kama nilivyokuambia awali, ilikuwa ni kipaji, sikufahamu kama ni kipaji though, kusikiliza na kufundisha. Wakati ninafundisha kwa vijana, ilikuwa kwa familia takatifu Mkuu Rombo, ilianza mwaka 95. Na enzi hizo nikiwa niko ndio nimeingia sekondari, especially nilipohamia Mkuu mwaka 2002. Nilikutana na mwalimu mmoja ambaye yeye naye sitaki kuchimba historia yake, lakini kabla hapo tulikuwa na mwalimu ambaye ni marehemu anaitwa Pascal Kavishe. Yeye bahati mbaya sasa alikuwa paroko wetu alihama naye, kahamia Mashati. Kwa hiyo ina maana sasa sikupata ile chance kubwa, yeye alikuwa anatoka kwetu anaenda kufanya huko, lakini alikuwa pia walao anatupa elimu ya muziki.
Okay.
Ila yule Gaspar sasa, yule ndio kiukweli alinipa vitabu ambavyo alivitumia kujifunzia. Kwa hiyo nikawa nasoma vitabu, ananielekeza, nauliza maswali, wakiwepo walimu ambao tunawafahamu wengine wanauliza maswali, lakini so far walikuwa ni hao wawili. Baadaye nilipohamia Dar es Salaam, namshukuru Mungu nilikuta Mwalimu Bernard Mukasa anaendesha madarasa. Na pale nilichukua darasa nikiwa A level nzima, nilikuwa kwenye darasa lake. Na nakumbuka kati ya wanafunzi wachache ambao tulitoka kwenye darasa lake lilikuwa na wanafunzi zaidi ya 15, nakumbuka ni wawili sasa. Ni mimi na mwalimu anaitwa Deo Ngatigwa. Wale wengine kuna walioishia njiani, kuna ambao walihama, kuna wengine waliamua tu kuishia kwenye pause.
Okay.
Na baada ya pale sasa wale ndio walao wakawa wamenifungua kwenye mziki, kwenye level ambao hata nilipoenda kwenye interview ya kina Mwalimu Mgandu ilikuwa rahisi wao kuni accept.
Okay.